Taarifa ambazo zimejiri katika maeneo mbalimbali. Tuanze na hii ya masuala ya siasa ambapo chama za uchaguzi wa mashinani unaotarajiwa kuanza mwezi ujao utaendeshwa kwa njia ya dijitali. Haya ni kulingana na mmoja wa bodi ya uchaguzi katika chama hicho, Halake Dida, aliyewahakikishia wafuasi wa chama hicho kuwa chaguzi hizo za mashinani zitakuwa huru na haki. Akizungumza mjini Kisumu baada ya kukamilisha zoezi la mafunzo kwa wagombea nyadhifa mbalimbali, Halake alisema wapiga kura waliojisajili ndio watakaoruhusiwa kupiga kura hizo zitakazoanza tarehe 11 mwezi ujao.
The party membership and aspirants on the process of the elections. We have made it known to them that we are going to do elections on the 11th of April. The elections will be conducted digitally. We shall be having a registered party membership list where only UDA members will be taking part in these elections. The other requirement is that persons who are going to vote must be registered voters. And we have given an assurity that these elections will be very transparent. We shall respect the will of the people in terms of who they want to elect to be their officials for the various elective positions for UDA.
Serikali ya Makueni imeanzisha zoezi la kuwaelimisha wakazi kuhusiana na sheria za umiliki wa ardhi, jinsi ya kutatua migogoro ya umiliki wa mashamba pamoja na kusimamia kifedha kesi nyingi ambazo zimerundikana kotini kutokana na uchochole wa familia.